Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Tunakwenda na neno la tafakari ya siku ambapo tunalo somo ambalo tutakwenda nalo siku ya leo, kufahamu majira. Na kitabu tutakachokwenda nacho ni Timotheo wa pili sura ile ya 3. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Karibu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Neno linatutahadharisha kuhusu nyakati, na haya ni maneno ambayo alikuwa akiyasema Paulo kwamba anajaribu kutoa picha itakayokuwa wakati wa mwisho. Na tunapozungumzia wakati wa mwisho tunazungumzia majira haya tunaoishi sisi sasa hivi. Tokea wakati wa mitume walipo, kina Petro, kina Paulo walipoanza kazi, ndiyo kipindi cha wakati wa mwisho kilianzia pale. Kilianzia pale kwa sababu gani? Kwa sababu ndio wakati ambapo Kristo alikuwa ameshaacha wokovu, yani ameachilia wokovu hapo ulimwenguni na akaenda zake. Kwa hiyo kipindi hicho ndio kinatambulika kwamba ndio wakati wa mwisho umeanzia pale, kwamba ule wakati wa mwanzo sasa umeisha, ule wakati wa uumbaji wa Mungu umeisha. Kwa hiyo sasa tunaingia katika kipindi cha mwisho, kwamba baada ya uumbaji nini kinatokea, kwamba mwanadamu aliumbwa ili afanye nini baada ya mwanadamu kuasi. Kwa maana Adamu na Hawa walipoasi, ina maana kwamba kulikuwepo na kipindi ambacho ni cha ukimya kwa muda mrefu, na sasa kipindi kimekuja sasa kufunuliwa na Kristo Yesu cha nyakati za mwisho, kwamba amekuja sasa kutuletea mwisho wa mwisho wetu ni nini. Na katika kutuletea mwisho wetu ni nini, ni kutokana na lile anguko ambalo sasa namna Mungu anamrejesha mwanadamu katika mikono yake na kumwandalia maisha yake ya baadaye ama maisha yake ya umilele, ambapo ndio tunaona sasa hapa anaposema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Sasa Paulo amejaribu kuelezea kwa kifupi sana kwamba nyakati ambazo zitakuwepo ama zinazokuwepo wakati wa mwisho ni nyakati za hatari. Na hapo alijaribu kuonyesha kwamba ni hali gani ambayo itakuwepo. Kwa nini mimi nasema tokea wakati wa mitume baada ya Kristo Yesu kuondoka ndio nyakati za mwisho, ndio tulianza kuishi katika wakati wa mwisho? Kwa sababu wokovu ulipoachiliwa ulimwenguni, shetani alipanga vita kwa upya kwa ajili ya kuweza kumzuia mwanadamu, kama vile vita alivyovipanga pale mwanzo katika bustani ya Eden ya kwa ajili ya kuweza kumghafilisha mwanadamu, I mean Adam na Hawa, na kuweza kuwaondoa katika lile kusudi la kuumbwa kwao. Ndivyo hivyo sasa ambavyo sasa hivi Kristo Yesu ameturudisha katika ile nafasi kupitia wokovu aliouleta. Sasa shetani amepanga vita upya kuhakikisha kwamba anamzuia mwanadamu asije akaingia katika ufalme wa milele, katika ufalme wa Mungu ambaye Bwana ameweza kutuahidia. Sasa ndio anatahadharisha kwamba fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Sasa Paulo anajaribu kuelezea hali halisi itakayokuwepo, kwamba anaonyesha kwamba ule mtazamo wa wakati huu utakuwa ni wakati gani, ama utakuwa katika mtazamo upi, utakuwa ni mtazamo wa hatari. Hatari yake ni nini? Hatari yake ni kwamba kuna mtu, yani mwanadamu anaweza akapotea milele pasipo kujali, ama anapokuwa hakujali wokovu wa Kristo Yesu aliouacha, kwamba tayari Kristo Yesu ameleta wokovu, na kama mwanadamu hataweza kukubali ule wokovu, kumpokea Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi kuna hatari ya mwanadamu huyo kupotea, kwamba akifa kabla hajampa Yesu maisha anakuwa amepotea. Kwa hiyo hizo ndio nyakati za hatari, hatari ambazo maisha yetu yako kwenye hatari sana. Na tukiangalia hata sasa hivi, sasa tuondoke kule upande wa wakati wa kina Paulo, tuangalie hata sasa hivi. Yaani sasa hivi ni kwamba vile tunaishi katika wakati ambao ni mgumu sana katika kibinadamu. Ni wakati ambao ni mgumu, ukigeuka huku na huku nasikia vifo vimekuwa ni vingi sana, watu wanakufa sana, uharibifu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa nini uharibifu umekuwa mkubwa? Kwa sababu shetani ameendelea kuongeza speed, kwamba kule mwanzo wakati watu ufahamu walikuwa hawajatambua ufahamu hasa hasa kuhusiana na nyakati za mwisho, spidi yake ilikuwa ni ndogo. Lakini sasa watu wamefika mahali pa kufahamu kwamba kuna wakati wa mwisho, na sasa ndio, yani kipindi ulichozaliwa wewe unachoishi ni cha mwisho, kwamba sasa huu wakati ni wa mwisho. Sasa ufahamu huo ulioupata ndio shetani anapingana, yani anapiga ama anapigana nao ili usije ukafika mahali pa kutendea kazi ule ufahamu uliopokea ama uliofahamu, na usije ukapata nafasi ya kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo Tunaona kwamba kuna hatari Yaani kwamba mwanadamu unayeishi katika dunia leo ni kwamba wapashwa utambue kabisa kwamba unaishi katika kipindi ambacho ni cha hatari juu yako na juu ya maisha yako. Ni kipindi ambacho chochote kikitokea katika maisha yako unaweza ukajikuta mahali kwingine ambapo ni pabaya, ambapo sasa Kristo alishaleta msaada, Kristo alishaleta nuru, Kristo alishaleta jawabu, ameshalileta. Na kwa sababu ashalileta, twapashwa kujua namna gani ya kuweza kupokea ile jawabu na tuweze kutendea kazi ili tuondoke katika hatari hii. Tuondoke katika hatari hii, tumwamini Kristo, tuokoke ili tuweze kuishi salama ndani yake, tukiyatunza maisha yetu ya wokovu. Kwa hiyo tunaona kwamba hatari iliyoko mahali hapa ama iliyoko katika wakati huu ni kila mwanadamu anakuwa na hofu ya kifo. Kila mwanadamu ukizungumza naye ana hofu ya kifo. Yaani chochote ambacho anakiona katika maisha yake, anaona kwamba ama anatamani aweze kuishi milele hapa duniani. Lakini ni kwamba haiwezekani, kwamba ni bahati mbaya sana sasa tuko katika wakati ambao dunia inaelekea mwisho wenyewe, mbali na mwanadamu, lakini dunia yenyewe inaelekea mwisho kwa sababu tunasogelea yale majira ambayo ni mabaya kuhusiana na ulimwengu wenyewe. Huu dunia ambayo tunaoishi kwayo, Biblia inasema kwamba itakunjwa kunjwa kama karatasi na haitakuwepo tena. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba kama dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi na mwanadamu anayeishi huko ndani na vilivyomo kule ndani, ina maana kwamba vitakuwa vimetoweka. Sasa mwanadamu katika wakati huu ambapo sasa sisi tunaishi hapa duniani, wapaswa utambue kwamba majira unaoishi kwayo ni majira ambayo ni ya hatari katika maisha yako. Na ili kuepukana na hatari hiyo, basi ya kupasa ufanye maamuzi yaliyo sahihi juu ya maisha yako, kwa sababu Biblia imesema kwamba itamfaidi nini mwanadamu akiupata ulimwengu mzima lakini akapata hasara ya nafsi yake. Hii yote ni maneno ambayo Yesu alikuwa anajaribu kutujulisha umuhimu wa sisi kuweza kutambua hatari iliyoko katika maisha yetu ama katika kuishi kwetu hapa duniani. Ni kwamba dunia tumepewa sisi ni watawala, ni wamiliki, ni mbingu yetu hii. Mwanadamu amepewa mamlaka tangu mwanzo katika uumbaji na amerejeshewa mamlaka na Yesu Kristo. Lakini katika kupewa mamlaka juu ya ulimwengu huu ni mamlaka ya muda, kwa sababu aliye na mamlaka ya kudumu, aliye na umiliki wa kudumu ni Mungu, kwa sababu sote ni viumbe vyake, na kama sote ni viumbe vyake, yeye ndio anaye mamlaka juu yetu ya kudumu na ana mamlaka juu ya kila kitu ya kudumu. Sasa sisi ambao tumepewa, niseme tumeazimwa mamlaka na umiliki wa kuweza kuishi katika dunia hii kwa muda ule ambao tumepewa kuishi. Usije ukafikiria ya kwamba utakuwepo hapa milele, kwa sababu watu wanaishi hapa duniani kama ambaye hawataondoka, kama ambaye hakuna siku atajikuta hayuko hapa duniani. Lakini nataka niseme na wewe kitu kimoja, wewe unayenitazama katika kipindi hiki cha leo, nataka niseme na wewe uweze kutambua ya kwamba kuna siku hautakuwepo tena, na uweze kutambua kabisa kwamba nyakati hizi unazoishi kwako wewe ni za hatari, na ni za hatari kwako kwa maana unaweza ukajikuta unapotea milele. Lakini ufanye maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yako, na maamuzi hayo yaliyo sahihi ni yale ambayo ya kumpa Yesu maisha yako ili uweze kuishi salama ukiwa chini ya ulinzi wake mtakatifu, na ukiendelea kutunza utakatifu, ukiendelea kutunza maisha yako ya wokovu ambayo Bwana amekupa. Sasa baada ya kutambua hayo, ya kupaswa kufanya nini? Ya kupaswa basi kuhakikisha kwamba Yesu Kristo unampa nafasi ya mbele, nafasi ya kwanza katika maisha yako. Yaani mbali na vitu vingine vyote vyote, yeye apate nafasi ya kwanza. Sasa hatari ambayo iliyoko, ambaye sasa hivi tunaiona, ni kwamba shetani amepofusha watu na amepofusha fahamu za watu za kumpa Yesu nafasi ya mwisho ama nafasi ya katikati ama nafasi ya pili, lakini vikawa vitu vingine viharibikavyo ndio vikapewa nafasi ya kwanza. Lakini nataka nikwambie, tia moyo wako ufahamu leo, uweze kutambua kabisa ya kwamba kama kuna kitu kinachotakiwa kuwa namba moja katika maisha yako ni Yesu Kristo. Kwa sababu ukimpa Yesu Kristo maisha yako na ukampa yeye kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yako, hautapata hasara ya maisha yako ya milele. Hautapata hasara na utaondokana na ile hatari ambayo iliyoko kwako. Kwa sababu ni maisha yetu yako hatarini pia. Maisha yetu yako hatarini kwa sababu siri aliyoiweka Mungu ni ya siku ya kifo. Siku ya kifo ya mtu. Sana sana akikupenda, Atakupa dalili za kuweza kutambua, lakini kwamba labda ndio unaondoka basi, lakini ni ngumu kuweza kutambua kwamba sasa ndio naondoka, kwa sababu wengi wangeweza kuchezea maisha yao na wakajua dakika mwisho basi nitatubu. Lakini nataka niseme na wewe ndugu unayenitazama, unayenisikiliza, kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ni za hatari, na nyakati hizo za hatari sio hatari kwa mtu mwingine, ni kwako na kwangu. Wewe ambaye unaishi leo, nyakati hizi ni za hatari kwako, kwamba ufanye maamuzi yaliyo sahihi ya kuweza kumpa Yesu maisha yako, na ndipo uweze kupata uzima wa milele kwa kuishi kwa faida hapa duniani. Hesabu mambo mengine kuwa ni hasara, lakini umpate Yesu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.